Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Dakika 30 zenye ujazo wa uchambuzi wa kina pamoja na habari kede kwa kede kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom. Pazia limefungwa, mengi yameonekana. Kipi ambacho tunachokijadili kwa leo ni baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya Vodacom, tunatakiwa tufanyaje ili ligi ijayo iwe bora zaidi kuliko ya msimu huu 2014 2015. TFF wafanye nini, lakini pia na timu husika zifanye mabadiliko gani hasa ambazo zimeponea chupuchupu kushuka daraja. Kiungo wako ni mimi Jonas Emmanuel Maziku, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mai Tembele pamoja na Selemani Matola. Karibu tafadhali, usiende kando kando mwa televisheni yako, yapo mengi yanayokuhusu, ila usisahau Vodacom ndio tuko nao mwanzo mpaka mwisho. Tumerejea kwa mara nyingine, nimekwambia usiondoke ndani ya televisheni yako kwa sababu yako mengi yanayokuhusu wewe, na kawaida ilivyo wahenga wakasema kuwa mwenda tesi na homo marejongamoni, kwamba lazima usikie mengi yanayohusu ligi kuu ya Vodacom kwa sababu hapa ndipo nyumbani. Kama upo Kenya, Uganda na kwengine kote ambako unatutazama, hata Malawi, karibu. Tunaanza mada, tuzungumzie, tuanze na Ali Mayai kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom msimu 2014 2015 imemalizika, mabadiliko yapi ambayo nyuma yalikuwa yaonekana?
Ligi ya mwaka huu imekuwa na ushindani sana kuanzia mwanzo, na ushindani wa mwaka huu ulikuwa kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, tofauti na miaka iliyopita kwamba tulikuwa tunaona ikifika raundi ya pili unaziona timu zinazotaka kugombania ubingwa hizi hapa, unaziona timu za katikati na timu chache unaziona ziko chini. Lakini kwa ligi ya mwaka huu mpaka mechi ya mwisho ndio imeamua timu ipi ishuke daraja, ukiachilia mbali Polisi Morogoro ambayo ilionekana imeshateremka pengine mechi tatu kabla, lakini timu nyingine ambayo ilikuwa ni Ruvu Shooting wameshuka katika siku ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho. Kwa hiyo ushindani wa mwaka huu unaonekana ulikuwa ni ushindani mzuri zaidi, ingawa bado kuna ukiangalia tofauti kati ya pointi unaweza ukaona kwamba kuna timu tatu tu ambazo ndizo zilizokuwa zinagombania nafasi ya ubingwa na timu nyingine zote kuanzia timu ya nne kushuka chini zilikuwa zinagombania kukwepa kuteremka daraja, kwa maana ya Yanga, Simba pamoja na Azam.
Matola, tuzungumzie ligi kwa ujumla ambayo wewe ulikuwepo mmoja ambao unashiriki katika ligi hiyo. Ilikuwa nzuri kwako ama ilikuwa mbaya kwanza kwa ligi nzima ilivyokuwa?
Mimi naweza kusema kwamba ligi ilikuwa ngumu sana. Kiukweli ilikuwa ni ligi ya ushindani, ligi yenye pressure, kwa sababu hakuna timu kiukweli ambayo ilikuwa inataka kabisa ipate matokeo tofauti, hasa ikiwa nyumbani. Kwa hiyo kutokana na ushindani ule naweza kusema kwamba ilivyoongea ligi ilikuwa na ushindani mpaka kiasi kwamba huna uhakika wa matokeo ya mechi ambayo unaenda kucheza, tofauti tulivyozoea zamani. Unajua zamani Simba, yani kama Simba au Yanga akikutana na mtu anajua kabisa leo lazima Simba anaanza kushinda. Yaani unaenda uwanjani kuangalia kwamba leo Simba ashinda goli ngapi, Yanga ashinda goli ngapi. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa katika ligi ya mwaka huu.
Msimu uliopita kuna rekodi nyingi ambazo ziliwekwa, ikiwepo mfungaji bora alikuwa na magoli 19, msimu huu hatujaona. Lakini pia hata magoli ambayo yamefungwa kwa ujumla hayajafika msimu uliopita. Ligi ilikuwa ngumu kama kwamba ma striker walikuwa ambao walikuwa wanashiriki katika ligi hawakuwa na ubora wa kufunga magoli.
No, ndo ushindani wenyewe, na ushindani umeongezeka baada ya timu kupata udhamini. Unajua kwa kuna udhamini wa pamoja, udhamini wa ligi ambaye ni udhamini mkuu wa Vodacom na ule udhamini wa TV rights, lakini pia kuna timu nyingine zikapata udhamini binafsi, udhamini mmoja mmoja, ambapo zikawa zina uwezo pia na wenyewe wa kufanya maandalizi ambao yalikuwa na huko nyuma yalikuwa yanafanywa pamoja, yalikuwa yanafanywa na vilabu vikubwa vitatu tu pengine au viwili, kwa maana yalikuwa yanafanywa na Simba na Yanga pengine na Azam au na wakati fulani na Mtibwa. Kwa hiyo timu zote sasa hivi zilikuwa zina uwezo wa kujiandaa kucheza michezo ya kirafiki kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo wanaingia kwenye ligi wakiwa wako timamu, kitu ambacho kilisababisha timu nyingi zionekane kuwa strong, na ndio pengine kupelekea
Kwa maana hiyo timu nyingi zilikuwa na maandalizi kabla ligi kuanza.
kwa timu nyingi kweli zilikuwa zimejiandaa tofauti na misimu iliyopita.
Zilizoponea chupuchupu kushuka daraja zifanye nini msimu ujao ziwe bora zaidi?
Mimi nasema mtu anatakiwa ujifunze kutokana na makosa. Wameona kabisa kwamba ligi ilikuwa ni ya ushindani. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba maandalizi ya mapema, usajili mzuri ni vitu muhimu sana wanatakiwa kuvifanya ili waweze kuhakikisha mwakani wanatoka katika janga hili la kutaka kushuka daraja.
Na swala la usajili ni kweli, kwa sababu ukiangalia timu kama Tanzania Prisons, pengine kocha ambaye aliondoka mara ya kwanza alikuwa ameshinda mechi moja tu, lakini kocha aliyekuja Mbwana Makata ameshinda mechi nne na kupata sare kadhaa ambazo ndizo zimebakia zimefanikisha hiyo timu kubaki.
Kwa ni kwa sababu ya usajili.
Of course na timu kama pamoja na timu kama Stand United.
Ndanda walivyopanda kile kikosi walichopanda nacho kutoka ligi daraja la kwanza, waliongeza wengi wazoefu ambao wakaihakikisha inacheza ligi kuu vizuri, lakini wameponea chupuchupu.
Sometimes pia sio kila mchezaji mzoefu anaweza kusaidia timu. Kuna aina ya wachezaji wazoefu. Ukiangalia timu kama Stand United, ukiachilia mbali Ndanda, timu kama Stand ilianza kwa kusuasua, lakini baada ya kuongeza wachezaji watu kama kina Haruni Chanongo, Yule Nigeria Absilim Chidiebere ambaye unaona kabisa kwamba baada ya kuwepo yeye anaweza kufunga mabao hadi inafika 11.
Nigeria.
Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ambazo zilipatia usajili. Maana yake sio tu kusajili, wanatakiwa kupatia usajili ili mchezaji awe na impact katika timu.
Nafasi ya fedha kwa vilabu, uwekezaji, watu wameweka, inaonekana Ndanda kawekewa hela nzuri tokea ligi inaanza, Stand kawekewa vile, lakini wameshindwa kuperform. Unaweza ukawa na hela alafu usifanye vizuri katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom, Matola.
Mimi naweza kusema unaweza kuwa na hela kama hukujua jinsi gani ya kuzitumia ukashindwa kufanya vizuri. Lakini mimi naamini kabisa kama utapeleka hela katika malengo ambayo yanatakiwa kabisa, itakuwa ni vigumu sana kutokufanya vizuri katika ligi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama hela itatumika katika misingi ile ambayo inatakiwa itumike, na imani kabisa timu itafanya vizuri katika ligi.
Tukizungumzia ligi kuu ya Vodacom kwamba kwa msimu ujao inaonekana kuwa na timu 16 kwa sababu msimu ndio tumefunga timu 14. Sasa 16, lakini kanda ya Ziwa inakuja na timu 4 ambao kanda ya Pwani sasa inakuwa na timu takriban 7. Lakini tutakaporejea tukuja kuzungumza nguvu na umoja ambao unawekwa na timu za kanda ya Ziwa, ubingwa unaweza kuelekea kanda ya Ziwa katika ligi kuu ya msimu 2015 2016. Maneno mazuri kutoka Vodacom, tutakaporejea tutaendelea na mjadala. Sisi tupo na Vodacom na tumerejea kuendelea na mjadala. Asante sana Vodacom kwa kutuwezesha kufika hapa. Nilikuwa nazungumzia kanda ya Ziwa ina timu 4 ligi ijayo. Msimu huu imemaliza na timu 3 ambayo sasa kaongezeka Mwadui. Kuna sababu ama kuna njia ambazo zinaweza kufanyika kanda ya Ziwa ikatoa bingwa ama nafasi ya pili?
Hakuna sababu nyingine, yani ubingwa haupatikani kwa kuwa kanda fulani. Mnaweza mkawa na mkakati, lakini issue ni namna ya kutekeleza, na hakuna kitu kingine zaidi ya maandalizi. Kwa mfano kupanda kwa Toto Africa, Toto mara nyingi huwa wamekuwa wanafanya jitihada sana kupanda, sio wageni wa kupanda ligi kuu, lakini huwa baadaye unaona kunakuwa na mivutano, alafu mwishoni mwa ligi wakati wanaelekea kushuka ndio huwa inaundwa kamati ya mkoa. Utasikia mkuu wa mkoa kaunda kamati kwa ajili ya kusaidia timu.
Matola, tulizungumzia kwa kifupi sana. Kuna nafasi ama kuna jitihada gani tuseme kwamba ili kombe litoke sasa kanda ya Pwani labda kanda ya Ziwa liweze kufika?
Mimi naweza kufikiri kwamba ni maandalizi kama ilivyoongea Ali, ni maandalizi, na tutoe zile zana kwamba ubingwa lazima uchukue tu Simba Yanga.
Timu hizo zifanyaje?
Simba na Yanga.
Hapana, tutoe zana zile kwa sababu kaja Azam katoa zana zile kachukua ubingwa kaweza.
Hawezi.
Kwa hiyo nafikiri hata wengine kama watajiandaa vizuri na kutoa zana zile kwamba sisi tunaenda kushiriki ligi tusishuke daraja tu, hapana. Tunaenda kushiriki ili tuchukue ubingwa. Mimi nafikiri wataweza.
Sasa ni wasaa wa kusoma kile ambacho umetuandikia katika kurasa yetu ya Facebook Kabumbu Show. Kile ambacho tuandikia tunaweza kukisoma, lakini pia asante kwamba unatembelea katika kurasa yetu ama website yetu ya www.kabumbu.co.tz kupata habari za kitaifa na kimataifa zaidi. Nikianza na wa kwanza, anasema ni Rafaeli Panja, anasema toka Mbeya. Katika ligi zote zilizopita hakuna ligi ambayo ilikuwa ngumu kama ya msimu huu, yani timu kuanzia ya 4 mpaka ya mwisho zote zilikuwa na uwezo wa kushuka daraja, ila na ushauri wa timu husika kufanya jitihada ili ziweze kufanya vizuri katika ligi ijayo.
Ni kweli
Kwamba ni ligi ilikuwa ngumu.
hakukuwa na timu ambayo ilikuwa na uhakika, kwa sababu hata Mbeya City ambao wameshika nafasi ya 4 mechi mbili kabla ya hizo mechi mbili za mwisho walikuwa hapo kwenye nafasi ya chini kabisa huko. Kwa hiyo ukiangalia msimamo wa ligi mpaka ligi timu zinashuka daraja, unaona kabisa kwamba hakukuwa na timu iliyokuwa na uhakika, ukiachilia mbali Simba, Yanga pamoja na Azam.
Tukisoma message nyingine kutoka kwa Anthony Mgodole anasema toka Shinyanga, ligi ilikuwa nzuri yenye upinzani mkubwa, ila na vishauri vilabu vyote vilivyosalimika kushuka daraja na vilivyopanda daraja vikaze buti, vijipange vizuri ili viweze kufanya vizuri katika ligi kuu ya msimu ujao.
Mimi nafikiri anaongea kweli, hasa vilabu vinavyopanda daraja, kwa sababu ukiangalia kama miaka miwili mitatu zimekuwa timu zile zinazopanda lazima zingine moja zishuke. Kwa hiyo zinatakiwa ziwe makini sana kwa.
Simba Tano anasema ligi ilikuwa mbaya, hasa upangaji na upanguaji wa ratiba. Kila mara timu zinasafiri kwenda kwenye vituo husika, lakini zikifika kule zinaambiwa ratiba imebadilishwa, kwa hiyo inatakiwa iondoke halafu irudi tena baada ya wiki moja. Nyingine anasema Ndanda pamoja na Stendi zinatakiwa zijifunze kutokana na makosa, wafanye juhudi za mazoezi na uongozi uwe imara ili waweze kufanya bora zaidi. Na message ya mwisho kutoka kwa Al Filipo anasema yeye kutoka Mbeya, kuna baadhi ya vilabu wamezoea kuponea mechi za mwisho ili wasishuke. Mfano timu ya Tanzania Prisons kwa msimu wa tatu mfululizo wanavizia mechi za mwisho wasishuke daraja. Ili ligi iwe nzuri na yenye kuvutia, vilabu vinabidi vijipange kuanzia kwa kusajili wachezaji wazuri wenye uwezo na sio majina makubwa, na hata kutimuatimua makocha inaleta athari ndani ya timu hizo. Hichi ndicho ulichotuandikia katika ukurasa wetu wa Kabumbu Show.
Lakini tutazame na mtaani, wao wamezungumza na wametoa maoni yao kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom.
Ligi kwa ujumla kusema kweli imeenda vizuri kama tulikuwa tunahitaji, kwa hasa kama sisi washabiki wa Yanga, ligi imeenda tu vizuri na kwa kiasi kubwa imeonekana kwamba timu bora zimejulikana ni zipi na timu ambazo zimeonekana dhaifu zimejulikana ni zipi. TFF alipokosea sehemu kubwa tu ni utaratibu tu wa ratiba. Utaratibu wa ratiba, ukiangalia na baadhi ya klabu nyingine zilikuwa zinatoa malalamiko yao kutokana na kila mechi wanapoona kwenda, au kuna mechi nyingine unakuta viwanja vinakuwa vipo vizuri. Mimi ninavyojua kwa sababu kwa timu kama zimeponyeka kushuka daraja zenyewe zitakazo zikasebuti. Lakini kikubwa zaidi usajili waweke mzuri. Kwa sababu inaonekana kabisa, inaonekana kama timu inaanza vizuri baadaye inakuja kuharibu mpaka inakaribia na kushuka. Maana inawezekana hapo ikawa ni uongozi sio haupo sawa sawa, au wachezaji sasa wamekuwa hawapo sawa sawa.
Kiligi, ligi yetu ni nzuri kiufupi na ina mvuto na changamoto nyingi kwenye timu. Waboreshe kwanza viwanja, viwanja vyetu havina mvuto, kama wachezaji wanaingia kwenye sehemu za kubadilisha nguo wanagoma siingie, wengine kwamba wanasema siku na imani za kishirikina, wengine vyoo sio wanasema vyoo vibovu hivi na hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta kwenye ligi za wenzetu hamna. Mimi nishazoea kuangalia ligi za wenzetu nakuta mechi zote za mwisho zinachezwa kwa wakati huu mmoja. Hivyo inakuwa inazuia kupanga matokeo ya timu ambazo zinacheza.
Ligi kuu ya mwaka huu kwanza ilikuwepo msimu wa mvua, alafu viwanja vingi ni vibovu. Kwa hiyo miundombinu kwa ukweli sio mizuri kwenye viwanja vya soka. Mabadiliko ya ratiba ya TFF ulikuwa sio mzuri kwa sababu timu inavyojipanga alafu unakuja kuahirisha au kusogeza mbele au nani kidogo, timu unakuwa unazichanganya.
Kwa ushauri wangu mimi, yani kwamba timu ligi imeisha, lakini kwamba inabidi watu wafanye kwamba kwenye marefa hawako fair, umeona, itakuwa kidogo watu wafanye mchakato katika TFF wajaribu kuwa care na marefa. Simba inatakiwa ifanye usajili wa maana iweze kufika mbali, lakini kama usajili ule hawezi kufika sehemu yoyote. Hamna bingwa kachukua kihalali, Yanga kachukua kihalali kwa sababu ana wachezaji wazuri na wachezaji wake wamekaa muda mrefu, kwa hiyo lazima combination yao ni nzuri sana.
Ya, mimi jina langu naitwa Adriana Nyasalele. Ligi ya Vodacom mwaka huu ilikuwa na upinzani kidogo tofauti na miaka mingine iliyopita ya nyuma. Sababu mwaka huu ukiangalia wadhamini wapo, ligi imekuwa ya upinzani tofauti na kipindi fulani unajua kabisa labda Simba anaenda kucheza Tanga atashinda, lakini sasa hizi huwezi kujua. Sababu ukiangalia tokea mwanzoni Yanga walikuwa wamejipanga tofauti na timu zingine. Alafu hizi timu zingine hususan Simba, Azam, Mbeya City, Mtibwa, naangalia kabisa game anashinda game moja, game inayokuja na draw anashinda, lakini Yanga walikuwa wakiingia uwanjani unajua kabisa wao wana lengo la kutafuta ubingwa. Shooting, kwa sababu nakwambia live shooting wakati mchezo unaanza, msemaji wa live shooting anakuambia waliweka dawa mpaka wakamwita Kamisa, Kamisa kaenda kuhakikisha, akadai kweli kulikuwa na dawa ambayo ilikuwa inanuka, lakini sasa yeye hajathibitisha ni dawa gani. Kwa hiyo nataka TFF wajaribu kuangalia hilo. Na nyongeza mimi natarajia kwenye timu yangu ya Simba. Mwaka huu si washabiki tumetia sana aibu. Na tunakosa raha mitaani. Angalia timu yetu ni nzuri, lakini viongozi natakiwa wawe kitu kimoja.
Ligi ya Vodacom kwa ujumla ilikuwa na changamoto zake na ni ligi ambayo ilikuwa ina ushindani mkubwa ligi ya msimu huu. Na tulikuwa tumezoea viwanja vya mikoani timu kubwa zinakwenda kuchukua point, lakini safari hii timu nyingi zimepoteza point mikoani. Kasoro Yanga kidogo ndo ambaye kafanikiwa kuwini mechi nyingi za ugenini na ndio maana ametangaza ubingwa mapema. Kitu kikubwa ambacho tumekosea Simba, kwanza uongozi ni mpya. Alafu vijana wengi wametolewa timu B, wamepandishwa timu A na walikuwa wana uzoefu kidogo kwenye ligi. Pia tumeweza kubadilisha makocha mfululizo, hicho nadhani ndio kitu kikubwa ambacho kimeiathiri timu yangu ya Simba. Mimi kwa ligi ijayo yenye timu 16, ushauri wangu kwa TFF ni kuboresha zaidi viwanja vya mikoani, kwa sababu viwanja vya mikoani asilimia 80 ni vibovu na dressing room nyingi, kwa mfano kama dressing room inayolalamikiwa ya Stand United ni mbovu, na changamoto kama hizo, watu wanadai kwamba kunapigwa madawa, watu wanaathirika kama kina Masau Bwire, kuna upendeleo wa wazi. Basi viwanja kama vile viangaliwe kwa jicho la tatu na waweze kuboresha dressing room zao. Waamuzi wamekuwa wanavurunda sana, hasa katika hizi mechi za mikoani. Tumeona hawa wenyeji wengi wanakuwa wanabebwa sana. Kwa hiyo TFF tunaomba wawe makini kuangalia mechi nyingi za mikoani.
So Tumerejea kwa mara nyingine baada ya kutazama maoni ya watazamaji wetu kutoka mtaani, lakini pia na wewe endelea kutuma meseji yako ama kucomment kila kitu ambacho utakachokuandikia katika kurasa yetu ya Facebook ya Kabumbu Show. Tuje tuzungumzie sasa ama tumalizie ratiba ambayo imehitimisha na kufungwa pazia la ligi kuu ya Vodacom. Michezo 7 ilipigwa. Tuzungumzie yale matokeo haraka haraka. Simba dhidi ya JKT Ruvu 2-1, lakini pale Chamazi draw ya Azam na Ruvu Shooting, Mtwara na Mgambo Shooting. Yeah. Mtwara kule mwenyeji Ndanda anamfunga Yanga. Tuzungumzie sana Stand United ambao ndio ilikuwa kama finali. Hizi nyingine ni matokeo.
Ukiangalia ile mechi, unajua kwanza, unajua kitu hasa, unajua panapokuwa na malalamiko mengi sana huwa hayataki kuachiliwa hivi hivi. Yaani ili kuboresha ligi ni lazima kila malalamiko yanatakiwa yafanyiwe kazi na zile mamlaka zinazosimamia. Kwa mfano ukiangalia ile mechi ya Stand na wale Ruvu Shooting, ni mechi ambayo imekuwa na malalamiko makubwa na ni mechi ambayo ilionyeshwa, Watanzania wengi wameiona. Na malalamiko yalikuwa ni kwa upande wa mwenyeji kwamba tangia siku wamefika wale Ruvu Shooting walianza kutoa malalamiko tangia siku wamefika kabla hata siku ya mechi, lakini bado hakukuwa na hatua zilizochukuliwa. Sasa sometimes kama hatua haichukuliwi, watu huwa wanakuwa wanaamini kile kinachozungumzwa. Sasa ili kuondoa utata, ni lazima bodi na mamlaka zinazosimamia mpira wa miguu lazima zitoe kauli kutokana na kile ambacho kimetokea katika ile mechi.
Hili la kupulizia dawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, pengine Matola umetembelea kwenye vyumba ambavyo viko ndani ya uwanja, wewe binafsi ulikutana na hiyo hali?
Mimi sijakutana nao hali hiyo, lakini mimi naweza kusema kwamba kitu kinacholeta athari kwamba vyumba havikizi mahitaji ya wachezaji, ndio maana timu nyingi haziingii vyumbani. Vyumba vinakuwa ni vidogo, hamna hewa. Kwa hiyo kiafya tu yani.
Na si vya Kambarage peke yake.
Na sio vya Kambarage, karibuni viwanja vingi sana. Kwa hiyo hamna hewa, mwezi kuongea vizuri. Kwa hiyo ule unani ndio sababisha watu wanakaa nje, lakini sio kwamba kuna kupulizia dawa nini, hapana. Ni mazingira ya vyumba vile ndio vinasababisha watu waweze kukaa nje ya vyumba.
Hili la kitendo ambacho kimefanywa na Stand United, sijui kwangu mimi kwa sababu labda ni mkereketo wa maendeleo, lakini nahisi kama wamefikia hatua kutumia dawa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mechi zao. Pengine zikawa jambo jema kwa timu ambazo zinatuwakilisha katika michezo ya kimataifa, wafanye hivyo wanapofika Arabuni, kwa sababu Arabuni wanatufanyia hivyo.
Kwanza hili linatakiwa lithibitishwe. Kama kweli ikithibitika, hizi ni tuhuma tu. Kwanza ili tuhuma, ili mtu adhibiwe, ni lazima kwanza hizi tuhuma zithibitishwe kwamba kweli amefanya. Lakini kama kweli amefanya, kwa kweli si kitendo kabisa cha michezo na ni miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi, sio tu havitakiwi kukaliwa kimya.
Kipindi kile unacheza mpira mayai, ulishasafiri na kucheza na timu za Waarabu, mlishakutana na hayo matatizo, hamjakutana nayo?
Sasa hali kama hiyo unaisikia tu, lakini wewe mwenyewe huioni kwa sababu unakuwa uko kama mchezaji unakwenda kucheza. Kwa hiyo unaweza ukawa umechoka, lakini hujajua kama umechoka pengine kwa sababu ya hali ya hewa au kwa sababu ya kusafiri umefika labda siku hiyo ya mechi au kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa kesho. Kwa hiyo kuthibitisha moja kwa moja kwamba mimi nimechoka leo kwa sababu pengine kuna hali ya hewa fulani ambayo nimekutana nayo ndani ya vyumba vya kubadilishia, mara nyingi sana huwa inakuwa ni vigumu sana, lakini ni kitu ambacho kinazungumzwa na kunaweza ukawa kuna ukweli ndani yake, na ndio maana sasa hivi hizi sheria za CAF licensing ambazo zinahitaji kila timu kuwa na uwanja wake, kunatakiwa kuwa na meneja ambaye atakuwa anasimamia vyumba vya kubadilishia nguo, na timu ngeni inapokwenda kwenye timu kwenye uwanja wa timu nyingine, yule meneja wa ile timu ngeni anapewa ufunguo tangia saa 4 asubuhi ili akae kuhakikisha. Yani huo ndio utaratibu wa CAF. Kwa hiyo amezungumzwa sana haya mambo na pengine yametokea sana katika mpira wa Afrika, ndio sababu wanakuja CAF licensing inakuja na utaratibu huo.
Matola, wewe umesha kukutana nalo ukiwa Arabuni ama nje yoyote tu, hata South Africa ulipocheza?
Mimi sijawahi kukutana nalo, lakini kama ninavyoongea hali ni vitu ambavyo vinaongelewa. Lakini mimi nishakutana na timu za Kiarabu na tukicheza katika uwanja wao na tukifanya vizuri katika uwanja wao na tukitumia vyumba vyao vile vile ujue. Kwa hiyo na sikuona athari yote na ndio tukafanya vizuri yani. Kwa hiyo mimi naweza kusema vitu vingine vinaongelewa tu kwa timu kama Stand ilivyo malalamiko walivyoongea kina Masau Bwire. Unajua zamani watu walikuwa wanafanya malalamiko, vyombo vya habari kidogo vilikuwa havipo.
Vipo ya.
Kwa hiyo hata kusema hawanaongea tu, lakini sasa hivi kidogo vile vitu vyombo vipo ambavyo mnaweza mkachukua baadaye mkaangalia mambo na mkapata manani, mkaona kabisa ukweli uko hapa yani, na mkachukua maamuzi ambayo msimwangalie mtu, chukua maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi.
Ukaenda kuangalia ya.
Kama mtu anaweza kumshusha kwa sababu ya akafanya ujinga kama ule, hamna jinsi.
Baada ya matokeo hayo ambayo yamepatikana, lakini Stand United na kufanikiwa kubaki ligi kuu ya Vodacom 2015 2016 wamepewa dongo nene ama donge nene la udhamini kutoka kwenye mgodi wa Acacia.
Udhamini ambao unaongezeka ndani ya timu ya Stand, na naamini Ndanda na wenyewe wametangaziwa kuongezewa hela, inaweza ikasababisha wao wakafanya vizuri zaidi.
Kabisa, yani hapana ubishi wowote, kwa sababu wanaopata udhamini wanaokuwa na uhakika wa kuwalipa wachezaji mishahara, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinavisumbua timu nyingi ni kuwalipa wachezaji mishahara, kuhakikisha kwamba timu inapata maandalizi ya kutosha, kuwanunulia vifaa kulingana na maeneo, kwa mfano mvua wakati fulani. Kwa hiyo wakishakuwa na uhakika wa kuwalipa mishahara wachezaji na wakishakuwa na uhakika wa kuwa na fedha za kipindi cha pre-season, it's obvious hapa hakuwezi kuwa na sababu ya timu kutofanya vizuri katika ligi.
Tuwazungumzie sasa wachezaji binafsi. Ligi ya msimu ujao wajitunze sehemu gani, wafanye vizuri zaidi? Mimi nimefurahi kwa Msuva kuitoa ile rekodi kwamba wachezaji wa kigeni wanachukua ufungaji bora. Sasa wachezaji wazawa pamoja na wa kigeni watakaozitumikia, wachezaji binafsi wafanye nini ili msimu ujao vizuri zaidi?
Mimi nafikiri ni kuangalia nidhamu ya mpira, ujue. Mpira una miko yake. Kuna kipindi kama cha mapumziko utapumzika. Lakini mimi naamini kabisa kama watafuata ile miko ya mpira, watafanya mazoezi yanavyotakiwa, wajitunze vizuri kabisa. Mimi naamini Tanzania tuna wachezaji ambao wanaweza kuleta challenge sana kwa wachezaji wageni wanaokuja.
Nilisema mwanzo kwamba tumefunga kwamba msimu ama mfumo wa timu 14 wa ligi kuu ya Vodacom. Msimu ujao ni timu 16. Tuzizungumzie timu ambazo zimepanda daraja, zimeshawahi kushiriki hapo nyuma. Mwadui ameshawahi kutumikia ligi kuu ya Vodacom na hisi kipindi hicho inaitwa ligi daraja la kwanza ya African Sports Toto pamoja na Majimaji. Tahadhari kwao.
Tahadhari ni kujipanga. Unajua timu, bahati mbaya timu za mwaka huu zilikuwa zinaiangalia mfano wa Mbeya City. Mbeya City msimu uliopita ilifanya vizuri. Kwa hiyo na hizi timu Ndanda, sijui Polisi Morogoro pamoja na wale Stand, na wao wakadhani kwamba wanaweza kugombania nafasi za juu. Kwa ukijipanga kwamba wewe umepanda msimu huu, kwa hiyo unatakiwa tu uchukue nafasi za katikati ya ligi, unaweza ukaenda vizuri zaidi kulikoni ukawa na matamanio makubwa ya kushika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili alafu usiafikie, baadaye mnachanganyikiwa, mnaanza kufukuza makocha. Lakini ukitulia kama wewe nafasi yako ni ya katikati, ili msimu unaokuja ndio pengine uanze kugombania nafasi ya pili ya tatu, unaweza ukaenda vizuri.
Tahadhari kwa timu hizo.
Mimi ni kweli wanatakiwa wajipange kama alivyoongea mwenzangu Ali, wanatakiwa wajipange kwa sababu ukiangalia timu zote hizi ziliwahi kucheza ligi kipindi cha nyuma. Lakini ligi ile walicheza wao sio hii wanakuja kucheza sasa hivi. Ligi imebadilika.
Asante sana kwa kuitazama Kabumbu Show, asante sana kwa kuichagua East Africa Television kuwa na kipindi bora katika maisha yako ambayo ni Kabumbu Show. Umechagua, umejua mengi na umefahamu mengi kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom msimu 2014 2015. Ndivyo tunavyofunga sasa, tunakaribisha msimu 2015 2016 na tukiwa na timu 16. Yapo mengi ambayo utaendelea kuyatazama na kuyajua kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom ni hapa hapa East Africa Television ndani ya Kabumbu Show. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa na wenzangu Ali Mayai Tembele pamoja na Selemani Matola. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata na kuacha na mchezaji wa wiki.
Nadhani katika historia yangu kiufupi, yani kuna kocha ambaye aliibua kipaji changu, naye kocha huyu anaitwa Joseph Marwa. Ni kocha ambaye kwa sababu mimi wakati naanza kucheza mpira kuna shule ambayo nilipitia ni ya Dodoma, lakini ni academy ambayo inaitwa Meriwa High School. Lakini katika hiyo Meriwa High School nilianza form 1 mpaka form 4 nilisoma hiyo shule, nilikuwa nasoma bure kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo kuna kocha ambaye aliweza kunisaidia mpaka leo hii inaonekana mimi ni mchezaji ambaye anacheza ligi kuu, anaitwa Joseph Marwa. Kwa hiyo namkubali sana kwa hilo na namshukuru sana mpaka leo hii niko hapa. Ambapo nilianza kucheza nikiwa under 17 kwa Coca-Cola, nikiwa na timu ya mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo nikachukuliwa na timu ya Polisi Dodoma ikiwa daraja la kwanza. Tukacheza daraja la kwanza mpaka tukaipandisha ligi kuu ambayo ni msimu kama misimu miwili hivi ikashuka tena. Ilivyoshuka nikabakia hapo tena nikaipandisha kwa mara ya pili. Nilivyoipandisha tena tukashuka. Baada ya kushuka nikachukuliwa na Stand United. Changamoto zipo. Nadhani changamoto ya kwanza naweza nikasema ni mwalimu. Unakutana na walimu ambao walimu ni wengine ma professional kutokana kwa sababu kama timu yetu sisi ilikuwa na mwalimu hapa hapa Tanzania. Baada ya mwalimu wa Tanzania kutoka akapatikana mwalimu Mganda kama hivyo, inabidi ufight kwa nafasi ambayo unacheza mimi uweze kupata nafasi ya kucheza. Na changamoto nyingine unakutana na mchezaji ambaye kwa nafasi ambayo anacheza naye ni mchezaji ambaye anacheza timu, ameshacheza timu kongwe. Kwa hiyo unawezaje kupambana naye kupata nafasi? Ndio kufanya mazoezi kwa bidii, na kama hivyo unafanya mazoezi kwa bidii na kwenye mazoezi uhamishie kwenye mechi, nadhani unaweza kupata nafasi na ukaendelea zaidi. Nadhani tofauti hakuna sana, ila kuna vitu ambavyo unapata ni vichache sana, kwa sababu naweza nikasema tu tofauti ni ndogo sana. Kiukweli nadhani ni Kipre Tchetche wa Azam, kwa sababu ni mchezaji professional ambaye anajitambua nini anafanya na ni mchezaji mzuri kiukweli, kwa sababu anaweza kuscore, anaweza kupiga chenga, yani hivyo, ni mchezaji mzuri. Kiukweli namkubali Mbwana Samatta kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitambua, sasa hivi anacheza soka ya kulipwa. Nadhani na mimi natamani niwe kama yeye siku moja. Mimi napenda ugali samaki.
Kiukweli hapo naweza nikasema ni maslahi tu. Timu ikikaa vizuri tukaongea, tunaweza tukafanya kazi, lakini sana sana napenda Azam kwa sababu ni timu ambayo imejiendeleza kiukweli na vijana wa kutosha, vijana inakuza vijana, na baada ya vijana kuna wachezaji ambao wakubwa mpaka sasa hivi wanapandishwa kutoka timu under 20 wanapandishwa timu kubwa. Kiukweli nakubali timu hiyo kwa sababu ina mazingira mazuri.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.